The convener of our meeting this morning.
Ni katika kikao na makundi ya wanaharakati na asasi za kiraia ndipo mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alidokeza uwezekano wa kufanywa kwa utafiti kubaini ukweli kuhusu matamshi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa taifa linapoteza shilingi bilioni 2 kwa siku kupitia ufisadi.
We are almost commissioning a study on the same because we are still under discussion on how the funding will be.
Koskei anakiri kuwa uwezekano huo upo ikizingatiwa jinsi fedha za kaunti zinavyotumika pamoja na malimbikizi ya madeni katika kaunti.
How do you spend without having money in the first place? How do you have billions pending? And there was a budget and there were accounting officers. How do you get pending bills?
Tayari serikali ya Kenya Kwanza imepata mfadhili wa utafiti huo katika juhudi za kupambana na ufisadi.
We have had discussions and we have sought a development partner who is ready to fund the study around the same so that we can come with a true figure.
Rumai neguo.
Mnamo Januari mwaka wa 2021, aliyekuwa rais katika mahojiano na stesheni za lugha ya Kikuyu aliwashangaza Wakenya kwa kudai kuwa taifa linapoteza shilingi bilioni 2 kila siku kupitia ufisadi, huku akitetea mapendekezo ya mabadiliko ya katiba kupitia BBI wakati huo.
We want to give a prayer which
Kulingana na Koskei, serikali iliyoko itajizatiti katika kupiga vita ufisadi katika sekta ya umma. Makundi haya yakiwemo Haki Africa, County Governance Watch, Siasa Place na Mzalendo Trust yamemtaka Rais Ruto aimarishe vita dhidi ya ufisadi kwa mujibu wa sheria za taifa bila ya kutumia vitisho. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.